Kila kunakokucha, wakazi wa eneo la North Horr, kaunti ya Marsabit, huamkia kukusanya mizoga ya mifugo wao waliokufa, kisa na maana njaa. Nilifunga safari kutembelea vijiji vya Kambi Nyoka, Bubisa na Demo kuthibitisha iwapo kweli mifugo inazidi kufa kwa ajili ya njaa. Eneo kame hili ni shamba la mawe, jua nalo miale yake ikipenyeza ndani ya ngozi za wakazi hapa bila huruma.
Sagaleen guyyaa hin nyaadhu marro tokko halkan cichaan dhabee liqimsa.
Anakaa bila chakula siku moja ndio tu anakula hata asikufe kwa sababu ako na mafikira.
Akka tamaa suni.
Anasikia njaa.
Mizoga hii ndio inanikaribisha baada ya kilomita 100 kutoka mji wa Marsabit. Nakutana naye Yadire, mzee ambaye ni wa miaka zaidi ya 70. Kiafya ukimwangalia amedhoofika, ananionyesha namna mwili wake umeweza kukata kilo. Alikuwa na ng'ombe 300 na mbuzi 100 na sasa amebaki na 4 tu ambao wanategea kufa. Ananiambia yeye hupata chakula mara moja kwa wiki, sasa anangoja kifo.
Darree lafa argaa re'ee 300 durii qaba dhibbi lama yaa dabre
Lakini mali yake sasa imeisha, hana mali. Alikuwa na mbuzi 300, 200 imeenda, 100 inangojea tu siku yake, ajue hata iko wapi, iko mbali.
100 gaargalchuu jirra.
Ako na mtoto wa shule, wako hapa familia yake, njaa ndio hiyo. Watoto wa shule wamefunga, wamerudi. Mtoto yake ana zamani anamlipia school fees of 10,000.
Jilo Galgalo naye ni baba wa watoto 7. Alimiliki ng'ombe 100, mbuzi 50 na ngamia 20. Kwa sasa amebaki kutazama ng'ombe wake wakioza baada ya kufa. Galgalo amesalia na ng'ombe 4, mbuzi 20 na ngamia 8 tu.
Ukame imefika sasa, hiyo mali yote imeisha. Unaona mimi makakas yote na bado wanaendelea kuisha. Ile ng'ombe ya hizi manyata ni kama 5,000 na sasa ile nabaki hata hawezi toa kama ni kama 50 tu nabaki, almost general. Watoto yote ni malnourished, wakina mama yote.